Kuanzia hapa njoo upande hii nimepakana na Sawadi hapa, biko ndio hii, ndio baba iko hapo hapo kwenye kona, iko hapo pale, biko iko hapo kwenye kona hii wewe njoo, wewe piga picha nikishika hivi, iko hapo pale pale. Hapa ndio eneo langu.
Nani anataka kukunyang'anya?
Yeye Felix ni kibaka tu, simfahamu. Simfahamu Felix. Nilikuwa namfahamu Ana na Ana yeye amekwishaondoka, na huyu anaitwa Ernest Mrema.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa RC, kata ya Olorien, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti kuhusiana na suala la mgogoro wa ardhi ambao ulianza mwaka 1985. Mgogoro huu namna ulivyo, kuna mzee anayefahamika kwa jina la Martin Kimruja Laizer, ndiye mmiliki wa eneo hili, lakini miaka hiyo alijenga nyumba ya vyumba vinne akashindwa kuimalizia. Lakini alijitokeza mama mmoja anayefahamika kwa jina la Ana ambaye kwa sasa ni marehemu, kwamba angemalizia nyumba ya vyumba hivyo vinne ili afanye biashara hapo, lakini kwa sharti kwamba amjengee mzee Kimruja Laizer nyumba ya kuishi eneo la nyuma ya nyumba hiyo ambayo alikuwa ameianzisha. Ana kweli akamalizia nyumba ile na kodi akawa anapokea yeye. Lakini katika siku hizo zote Ana alifariki dunia. Alivyofariki dunia ni kama aliacha taratibu kwa mdogo wake anayefahamika kwa jina la Martin Mrema, ambaye sasa ndiye alikuja akawa anasimamia hapa na akawa anapokea kodi. Lakini kwa sababu Ana hakujenga nyumba ambayo alikubaliana na mzee Kimruja, basi akakataa yale makubaliano yalikuwepo awali, ambapo sasa mgogoro ukawa mpaka sasa tunavyozungumza. Na uliamuliwa mgogoro huu kwamba kwa sababu Ana alishindwa kutekeleza yale masharti ya mzee Kimruja, basi eneo lirudi kwa mzee Kimruja Laizer. Na kwa sababu Ana alishakwisha fariki, basi alikuwepo mdogo wake huyu anaitwa Ernest Mrema, akawa ndiye anachukua kodi badala ya dada yake huyo marehemu. Lakini kuna balozi mmoja wa miaka hiyo akawa ndiye anapokea kodi na anawasiliana na ile familia ya kule Moshi na taratibu zote. Lakini kwa sababu mahakama ilitoa maelekezo kwamba mzee Kimruja apewe eneo lake, yule balozi ambaye ndiye alikuwa anawasiliana na ile familia kule Moshi akawa anaendelea kupokea kodi. Mzee huyu anafahamika kwa jina la Felix ambaye ndiye balozi. Lakini sasa eneo hili tayari alishakabidhiwa mzee Kimruja, lakini huyu Felix bado anataka kupangisha katika eneo hili, ile hali maamuzi yalishafanyika na mzee Kimruja alishakabidhiwa eneo lake. Sasa leo alikuja hapa akawa kuna mgogoro umeanza, na wananchi wakauliza kulikoni huyu mzee Felix anapangisha hapa, ile hali yeye sio mhusika, lakini vile vile anajitambulisha kwa wananchi kwamba yeye ni balozi na ameacha kabisa na namba zake za simu katika eneo hili la nyumba. Hivyo amekuwa akiwatapeli watu na kuchukua fedha za wananchi.
Na wakati sio mtoto wake.
Mzee Mrema mwenyewe yuko wapi?
Mzee Mrema yupo Moshi na watoto wake wako hapa Arusha. Ni Felix tu huyu anajiita balozi, ndio anapenda kuingilia, ni mtu anayependa ligi, mara nyingi anapenda kesi za kubandikia, za kubandikia.
Alitaka leo ampangishie nani sasa?
Kuna mpangaji mmoja alikuja, mimi sikumuona. Baada ya wananchi kumuona mpangaji wakiwa wanazungumza hapa na wananchi, wakamwambia eneo hili sio la Felix. Na kwa Sio la huyu balozi, sio balozi.
Sio huyu balozi, sio la huyu balozi.
Usimuite balozi, sio balozi. Maana mimi ndio mwenezi wa tawi hili, ninafahamu vizuri sio balozi.
Kwanza kwa majina naitwa Florian Edmachus, ni mjumbe wa baraza jumuiya ya wazazi ya CCM. Kiukweli niseme tu mimi nimekuwa kwenye mtaa huu kwa miaka 13 sasa. Kwa hiyo nimemfahamu Bwana Felix kwa miaka 13. Amekuwa ni mtu wa magomvi. Na niseme tu mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kumfuata OCS wa kata hii kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa linatokea hapa. Unaweza ukaona ile sehemu pale, ile ni mpangaji alitengeneza, lakini baada ya kuwa ameweka uwekezaji wakavurugana, akaacha kila kitu, hajafanya hata kazi. Kuna chumba hicho kimefungwa, ni mpangaji aliweka nguo zake, baada ya miezi kama miwili mitatu wakavurugana, akaacha Hadi nguo anaacha humo ndani. Kuna mwingine aliweka hapa mradi wake wa chips hapa. Yaani yeye shida yake ni kwamba ana tamaa na hana kazi ambayo anafanya mjini. Alafu utapeli anaofanya sasa, anajifanya ni balozi. Unaweza ukaona kuna ile sehemu tumefuta pale sasa hivi. Alikuwa ameandika balozi na ameweka chini namba zake. Kwa hiyo watu wanamwamini kirahisi kwamba ni balozi, lakini ukweli yeye sio balozi.
Kwanza naitwa Lilian Moses Ngowo. Sisi kama mabalozi kazi yetu ni kusaidia wananchi, lakini changamoto tuliokuwa tunapata, ameandika pale balozi afu akaandika na namba za simu. Kwa hiyo watu wanaokuja kwenye mtaa huu wanaohitaji hizi frame hapa wanakuta pale tayari amejiita ni balozi na namba za simu ziko pale, wanampigia yeye moja kwa moja bila kutufikia sisi. Kwa hiyo sasa unakuta watu wanaolizwa hapa kwa utapeli ni wengi mno, na ikitokea amepata changamoto ameshalipa hela, alafu sasa hajapewa ufunguo, ndo anakuja kutafuta sasa uongozi. Sasa anaambiwa yule sio balozi, sasa anaanza kutafuta. Kwa hiyo anafika kwangu tayari ameshampa pesa, lakini amekuwa akitusumbua sana kwa miaka mingi na amekuwa akiliza watu wengi sana kwa miaka mingi.
Yaani huwa anawasumbua watu kwa namna gani na anawatapelije?
Anawatapeli pesa zao kama hivyo sasa anavyojiita balozi, alafu anachukua pesa za watu, frame sio zake, hazimuhusu kabisa. Ni mtu wa matatizo, ni mtu wa kununua kesi za watu. Yeye anataka ajionyeshe kwamba yeye anaweza. Umeona eh? Kwa hiyo hapa ameingilia, hapamuhusu kabisa.
Kwa hiyo yeye hapa
Ni ameingilia baina ya huyu mzee Martin na huyo Mrema ambao ndio wahusika wenye kesi hii na ndio wenye eneo hili. Yeye katikati hapa hahusiki kabisa. Lakini amekuwa akichukua pesa hapa na amekuwa kitapeli watu wengi kupitia hizi frame. Ndio kama hivyo ulivyoambiwa tangu mwanzo, yule aliyorekebisha pale ameshindwa, huyu ameshindwa, kuna vitu vya watu wamezuilia huku, vingine anabeba analeta nyumbani. Nyumbani ni hapo, sio mbali. Anabeba hapa analeta nyumbani. Kwa hiyo kumekuwa na vurugu.
Kwa miaka hiyo hii nyumba kabla haijawa na mgogoro, yeye ndiye alikuwa anasimamia
Hapana, hapana. Yeye amekuja tu kuingilia palivyokuwa na mgogoro.
Michael Kabongo, na nilikuwa balozi enzi hiyo. Sasa Ana amekuja akamwona mzee Kimuruja, akamwambia amekuta amekushaanza msingi ya nyumba hii. Imefika kama tafali 5 hivi kwa urefu. Akamwambia, baba, mimi hii nyumba yako nitakusaidia kumalizia, na mimi unipe mahali ya kujenga. Wakakubaliana. Ule mama akaanza kuendelea. Huyu baba akawa yeye ana shamba Mswakini kule mbali Kondoa, sio Kondoa, katikati tu Monduli ya. Sasa huyu akaenda shambani, yule mama akaendelea na hiyo kazi, ameendelea ameendelea, akaribu amalizie nyumba. Si huyu akarudi, kamwambia mama, mbona ulikuwa umesema utatangulia kwangu kumalizia, sasa mbona wewe umemaliza?
hiyo nyumba huko eneo alilopewa.
Bado matafari yameleta, tafari ziko mpaka na sasa hivi pale. Kazi ikawa ule mama alipomaliza tu hii anaweka milango, akaondoka akaenda Moshi. Alipokwenda Moshi akaenda akaugua huko huko Moshi, akafariki. Huyu ndugu yake Mrema akuja kumtafuta huyu Kimuruja, yani Martin Kimuruja, wapatane kwamba aendeleje kupangisha nyumba au afanye nini. Yeye amekuja tu akaja akaingilia nyumba, akaweka mamilango, kuweka mamilango akaweka watu, akaondoka akaenda Moshi, akaenda kakaa kule. Ndio nyuma yake sasa tunatafuta miaka, sisi kule Moshi hatujui mahali anayekaa. Ndio sasa miaka tukaja akawekwa mpangaji moja, yeye mwenyewe amekuja ule Mrema akaweka mpangaji. Alipoweka mpangaji sasa ndio sasa Kimuruja akasema, oh, kumbe unapangisha nyumba na mimi nyumba yangu bado hamjanijengea. Ndio kesi ikaanza.
Mwaka gani huo baba?
Siku nyingi sana, hata sikumbuki, kwenye miaka 50. Sawa bana, 55.
Mwaka 55. Mwaka, nyamaza basi mzee. Mwaka 55.
Mwaka 55. Nasikia bana, ndio kasi ikaanza hapa. Sasa kwa kuwa ule hatuoni, yeye anaweka wapangaji, anatoroka anaenda Moshi.
Anatuma hela kwenye simu. Kazi ikawa muda hiyo yote imekaa, huyo akihangaika tu, tunahangaika tu, tunahangaika. Mimi balozi nikaandika barua ya kufanya nini? Ya kusimamisha ule mama, maana ile nyumba ya Martin hajajengwa. Ile barua iko mpaka sasa hivi na Martin anayo maandishi hiyo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo alikubaliana kwamba hapa ajenge, alafu huyu atamjengea nyuma huko nyuma.
Huko nyuma. Na huko nyuma ameshaletwa matafari yupo. Na matafari iko na ilikuwa sijui nini nyingine watu wameibaiba. Na ile matafari mpaka sasa hivi bado iko hapo nje nyuma hapo. Sasa ikiwa Mrema wakaanza sasa kushtakiana na Martin. Martin anamsimamisha Kimuruja kwamba anamsimamisha Mrema kwamba huwezi kuendelea na hii nyumba kwa sababu hujanijengea. Sasa Mrema,
Kwa nini Mrema aliingilia wakati makubaliano ilikuwa ni Ana?
Ana na Mrema ni mtu na mdogo wake.
Au sasa Ana kabla ya kufa alisema ana eneo huku ni?
Hatuwezi kujua.
Sasa huyu balozi leo mbona amekuja? Yeye amekuja kufanya nini?
Balozi upi?
Huyu ambaye huyu okay, sorry. Huyo Felix ambaye alikuwa balozi.
Sasa Felix amekuja kuingilia. Sawa? Ule Mrema si anakaa Moshi na yeye si anakaa jirani hapa.
Safina Msuya. Makubaliano ilikuwa ni tuanze kuingia kwenye nyumba tarehe 1 Januari. Kwa hiyo tukaandikishiana kwamba mtu anakabidhi nyumba tarehe 30. Kwa hiyo tarehe 1 Januari tutaingia kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo akatuomba kwamba yule mpangaji aliyokuwa anatakiwa atoke bado hajatoa vitu, kwa hiyo tumpe kama mwezi. Kwa hiyo tukakubali tu huo mwezi sio mbaya. Wakati huo tumeshamkabidhi pesa na tumeshaingia makubaliano ya kukabidhiana pesa. Kwa hiyo kwenye kukabidhiana nyumba ilikuwa bado. Kwa hiyo akatuomba tena ule mwezi wa kwanza ulivyoisha tuje mwezi wa pili. Baada ya mwezi wa pili kurudi, akaanza kutuambia kwanza kodi yenu ilikuwa, mkataba ulikuwa unasema tarehe 1, kwa hiyo kodi yenu bado mwezi mmoja tu peke yake. Kwa hiyo tulivyokuja kupita kwa mwenyekiti, tukataka kwenda kwa mwenyekiti, wakasema kwamba huyo ndo tabia yake tu ndivyo alivyo na nini. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo. Akatuomba tena tumpe mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tulivyorudi akawa anatufukuza kabisa hapo. Basi mwisho wa siku tukaacha tu ilikae kama lilivyo.
Makubaliano yalikuwa ni kodi ya shilingi ngapi ngapi?
Miezi mitatu ya 150,000 kwa mwezi.
Na mlilipa kiasi gani cha fedha?
450,000.
Ambapo ndio kodi ya miezi mitatu.
Ndio.
Na baada ya hapo nini kiliendelea? Mliamua kuacha?
Baada ya kuona tunasumbuana naye sana, ukija anakuambia nendeni mahakamani, nendeni polisi, hata polisi wananijua, basi tukaachana naye.
Yeye mliingia naye mkataba yeye kama nani?
Kama balozi. Alikuwa anasema yeye ni balozi, hata kwenye ofisi yake ile pale ilikuwa na picha zake za nini kila kitu, kwa hiyo inaonyesha kama ni balozi.
Yaani sasa yeye aliingia kama nani? Kwa sababu balozi ni kiongozi tu wa eneo. Lakini
Alisaini kama balozi. Mkataba ulikuwa unasema ni kama balozi na kama mwenye nyumba. Mkataba ninao hapa.
Na mkataba unaonyesha kabisa yeye amejiita mwenye nyumba.
Yeah, ninao hata nikikuonyesha hapa sasa hivi. Kama watu wanaweza kupata haki yao ingekuwa heri, na pia I think kama sheria ifuate mkondo wake.